Moni, mambo vipi?
Makaa baba.
Swali.
Niambie mzee.
Harakati zinakwendaje?
Safi kabisa.
Mzee adimu Moni.
Hamna. Kama hivi tunaonana ndugu yangu ya.
Shughuli za muziki zinakwendaje bro?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ya, ngoma zinatoka zinafanya vizuri. Watanzania wanaendelea kusikiliza, kufuatilia mziki wa karibu. Mziki wa rap na wenyewe unapata nafasi kwa ukubwa, kwa hiyo ni jambo zuri.
Muziki wa rap.
Yeah man.
Dodoma vipi, wazima?
Dodoma inaendelea vizuri, inaendelea kukua, inaendelea kustawi. Unajua zile. Ya mji unazidi kukua. Yeah man, yeah.
Hebu niambie, wakazi wa Dodoma huwa wanajisikiaje wanapokuwa wanaona mziki wako mzee unasonga mbele, jamaa uporomoki kabisa bro Moni?
Ni jambo la kushukuru, umeelewa kwamba kila baada ya muda unapozidi kwenda tunazidi kufanya vizuri. Umeelewa, ni blessing na kufanya kazi kwa bidii, umeelewa, na support yao, umeelewa, na support ya media. Kwa kadri tunavyozidi kwenda, umeelewa, kwa kuna vipaji vingine vinazidi kujitokeza, umeelewa, siku baada ya siku. Kwa hiyo unaona progress ni nzuri. Yeah.
Yaani mzee upowe kabisa.
Yeah man.
Nafahamu unyama wako wa miaka mingi sana, miaka 5 ama 6 iliyopita, unyama wako ni ule ule. Tuambie kuna siri gani bwana Moni?
Muziki sisi tunakuwa tunafanya muziki, tunakuja toka tuko wadogo, kwa hiyo unakuwa unafanya kitu kizuri, kadri unavyozidi kwenda unazidi kujifunza vitu vizuri zaidi, umeelewa? Kwa hiyo as time goes, kama kazi inazidi kuwa bora ni jambo la kubless, ni jambo la kushukuru, umeelewa? Yeah.
Ushirikiano na wasanii wenzako ukoje?
Nafikiri mimi na mahusiano mazuri na washikaji zangu, na shirikiana na watu kwenye nyimbo, kwenye mambo ya kijamii kama hivi, kwenye mambo ya kibiashara, kusapotiana vijana, au sio? Yeah. Unajua sisi tumetoka Dodoma, unakuja Dar, watu wana show love, umeelewa, unaishi na watu kama ndugu, ni jambo la kushukuru. Yeah man.
Umefanya game ya mziki miaka mingi sana, lakini mpaka dakika hii tunakuona Moni CETROZONE wewe bado unastahimili kabisa. Tuambie mziki umekupa manufaa gani hadi sasa bro?
Huyo mziki sisi kwetu ni lifestyle. Kwa hiyo unatoka toka unapokuwa uko shule unakuwa unaonesha unataka kuimba mziki. Lakini unapoongelea rasmi toka namaliza college 2015, umeelewa, mpaka sasa hivi ni almost kama kwenye miaka 6 hivi. Umeelewa? Lakini miaka 6 hiyo yote ina process, unaanza kufanya kazi mpaka inafika stage ambayo wa sasa muziki unaanza kukulipa, umeelewa? Kwa hiyo mafanikio ni mengi, huwezi ukadescribe kila kitu ambacho kinakuwepo, lakini kiukweli maisha unayoendesha kiujumla, kusupport familia yangu, mimi naona ni mafanikio makubwa zaidi.
Lakini hata kuweka wazi bwana kwamba bwana Moni, tangia nianze kufanya mziki bwana, mambo mazito haya nimeshaya,
Kubwa kwangu mimi nafikiri potential kubwa ni kama kijana, the way unavyoishi kila siku, umeelewa, unavyoweza kuafford mahitaji yako muhimu na unavyoweza kusupport familia yako, na kama ulikuwa huwezi kufanya hivyo, support familia imekukuza, inafika kipindi naona una support familia, wadogo zako, mtoto wako. Kwa ni swala la kushukuru Mwenyezi Mungu. Magari, nyumba ni vitu ambavyo vipo tu, umeelewa ama?
au sio?
Yeah, watu wanamiliki tu, hawana shida.
Lakini watu wanaweka wazi kwamba bwana, sasa hivi nimeshanunua ndinga hii bwana. Lakini Moni,
Hiyo ni maamuzi binafsi, ni maamuzi yangu.
kwa nini umekuwa ni mwanamuziki ambaye hauna majigambo yale kuvimba vimba kwamba bwana Moni mimi ndio mwenyewe, yani mzee kutoka Dodoma nafanya mambo haya ya muziki?
Hiyo ni lifestyle, kila mtu ana style yake. Kwa hiyo yeah man. Mimi nafikiri nakuwa niko free zaidi ninavyokuwa hivyo. Yeah, kama ukiniona nacho na kitu pengine utakuwa surprise kwa nini sijakiongelea. Yeah, hivyo ni kawaida. Vitu vipo mzee. Yeah, watu wanamiliki vitu na wanapoteza. Kwa hiyo kuwa na kitu sio swala la kujigamba. Yeah man.
Wewe unaona ukiweka vitu kama najigamba, au sio?
Yaani nasema kuonesha kwamba labda una kitu, umeelewa, sio kwamba ndo unakienjoy kile kitu. Au sio kwamba ndo unakijua kile kitu. Kwa hiyo kusema labda kujigamba, kutokujigamba, mimi kwangu labda ndo lifestyle yangu. Umeelewa, mimi ni mtu wa kutulia. Yeah man.
Mtu akupoa.
Yeah. Kabisa ni kazi tu, tunafanya kazi. Yeah man.
Hivi bwana Moni, kwa huu muda ambao umekaa kwenye game, tuambie skendo zina manufaa gani kwa mwanamuziki?
Sasa skendo inategemea. Unajua skendo huo na skendo ikutokee na ukute na wewe pengine mziki wako pia na wewe ni mzuri, au pengine mdau watu wanakufuatilia. Umeelewa? Zinaweza zikakupa labda potential, umeelewa, au zikakuongezea watu wakakufuatilia zaidi. Na automatic watu wakufuatilia zaidi unakuwa maarufu. Kwa hiyo inaweza kupatika labda kupata deal au maarufu wako kuwa mkubwa zaidi ukafanya endorsement au ukafanya biashara, unajua. Kwa hiyo kuna skendo zinaweza zikakupandisha au zikakushusha, umeelewa?
Ya, kuna muda mwingine unaweza kuwa unafanya vizuri, unapata riziki yako nzuri, alafu skendo pengine ikakuharibia ile kazi, labda ni endorsement ukaikosa, umeelewa? Kwa hiyo hiyo pia inakuwa ni negative side, lakini kama skendo inakutokea na wewe inakunufaisha, inakuongezea umaarufu, inakusababisha umepata deal. Kwa hiyo kuna pande mbili kwenye haya mambo ya skendo. Kwa hiyo ni swala la kuwa makini. Yeah, man.
Mambo ya skendo hayo yanashusha mziki.
Yeah. Inaweza ikakupandisha au ikakushusha. Yeah.
Mzee bwana, tunaona unakiwasha kwenye majukwaa bwana, tunakuona unapanda majukwaa. Juzi ulienda Mtwara eh?
Yeah, tulikuwa tunahamasisha watu kwenye kuchanja mambo ya corona na vitu kama hivyo. Yeah.
Tuambie mzee, ukipanda jukwaa mzee unakiamsha kweli kweli mwanangu. Vipi?
Nafurahi sana kama unaona nakiamsha. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ni baraka za Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Yeah, nashukuru sana.
Sema mzee bwana, unachanganya mashabiki zako mzee, unapanda kwenye majukwaa ya Wasafi, unapanda kwenye majukwaa ya Konde Gang. Bwana Moni, eh?
Ah, sababu hakuna tofauti yoyote. Mimi nafikiri mimi ni msanii ambaye anafanya kazi na label inaitwa Rooftop Entertainment. Kwa hiyo nashirikiana na wasanii mbalimbali. Nimeshafanya tour na Jux na Vanessa. Nimeshafanya tour ya Wasafi, nimeshafanya tour ya Fiesta, umeelewa? Tulishafanya tour EFM, Muziki Mnene, umeelewa? Tour za Harmonize au sio bwana, za Konde Gang tumeshafanya. Kwa hiyo mimi najiona mtu mwenye bahati. Hizo taasisi zote kubwa na hao watu binafsi, watu wakubwa, wasanii wakubwa kuwa wananiconsider mimi pengine kwenye kufanya performance. Inazidi kunipa moyo kuonesha kwamba thamani yangu kwenye kufanya performance ni kubwa. Kwa hiyo hao ni watu ambao ni wanaweza kufanya hivyo, wangeweza kufanya hivyo vitu bila mimi. Lakini ikiwemo kila mmoja anaonyesha interest ya kufanya kazi na mimi, ni jambo la kushukuru. Sio wasanii wote wanakuwa na hiyo bahati. Hiyo ni bahati. Yeah man. Yeah.
Okay, Moni. Tunaona sasa hivi ni festival season.
Yeah.
Tunaona Clouds wameshaanzisha ni Fiesta imerudi, lakini pia Mziki Mnene, tunaona Nandy Festival.
Yeah.
Kwa haraka haraka tu sasa hivi, yani ukaamka asubuhi pap kutana na message ya Fiesta wanakuhitaji, maybe pia Mziki Mnene wanakuhitaji the same day. Wapi uta cancel na wapi utaanza nao?
Sasa actually kwa sasa hivi hapa kuna show za Muziki Mnene ambazo ndo zinaendelea kufanya. Umeelewa? Kwa hiyo na nafikiri Fiesta ndo limezinduliwa na nafikiri Fiesta inakuja very soon. Kwa hiyo nafikiri ni show ambazo zinapishana. Sio show ambazo zinakuwa kwenye muda mmoja. Na mara nyingi kwenye biashara siku zote, umeelewa? Unategemea kama biashara, kama pengine tulikuwa tumeshafanya makubaliano mimi na wewe, umeelewa? Unapokuwa muwazi, hiyo inakuwa inasaidia, umeelewa? Kwa hiyo unaangalia kama ilikuwa ni muda huo ulikuwa una makubaliano ya kufanya sehemu fulani, umeelewa? Hilo swala la kuswitch ndio inakuwa tofauti. Lakini hizi show unavyoona ni zina muda tofauti, zitapeana nafasi. Kwa nafikiri baada ya kumaliza zitakuja show nyingine. Kwa hiyo ni kama una bahati yako na kama watu wanaconsider unafanya vizuri, kuweza kufanya show ukaitwa kwenye sehemu nyingine, ukaitwa kwenye taasisi nyingine, umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ni jambo zuri. Lakini swala la kushow sio tu kwamba hivyo kwenye media, hata kama promoter kawaida, tarehe ya show ukiwa una booking unakuwa muwazi ukipata booking nyingine kwenye tarehe hiyo kwamba nina booking ya hiyo tarehe, umeelewa? Kuswitch ndio inakuwa inaleta matatizo hata kwa mapromoter kwa kawaida. Hauwezi ukachukua show mbili kwenye siku moja. Yeah man.
Bwana Moni, unafanya kazi na Harmonize sometime.
Yeah.
Tuambie hivi Harmonize ni mtu wa aina gani? Kwa sababu jinsi wanavyomuongelea mtandaoni ni tofauti na tunavyomuona.
Wanamuongeleaje?
Watu wana Harmonize ni kijana ambaye anavimba kweli kweli, eh? Wakina Moni wanamnyenyekea sana.
Kina yeye Harmonize anaonekana amevimba sababu sana anafanya mazoezi nini, kwa anaonekana amevimba. Hiyo ni lifestyle yake, ni msanii mkubwa kwa hiyo.
Yaani majigambo.
Yeah, yeye kwangu mimi naona ni mtu poa, ni Mnyamwezi, kijana anapambana. Yeah man, anafanya vizuri kwenye Bongo Flava.
Okay, Moni. Kitendo cha wewe kuwa hapa kinaonyesha kabisa kuna relationship between wewe na familia ya Kajala.
Yeah.
Ushikaji wenu uko vipi wewe na Kajala?
Ah, ujue hii industry bwana ni ndogo sana. Watu wanajuana, umeelewa, na watu kila mtu ni shabiki wa mwenzie kwa namna moja au nyingine. So na hii community tunaofanya kazi ndo community ile ile. Kwa hiyo watu wanao organize, wanao coordinate ni ile ile familia kila siku. Watu hawa ndo tunafanya kazi, ma managers, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kudescribe sana, lakini yeah, it's a family na hii sehemu unavyoona ni karibia na mimi sehemu naokaa ni Mlalakuwa. Kwa hiyo it's a good stuff man. Yeah man. Nafikiri watu wanaendelea, watu wanarudi, tunaendelea kwa have fun.
Asante kwa time sana bro.
La blessing sana.
Haya bwana Moni.
Wanasema sikubali, bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV